إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنه ولقد فاز المتقون، كما قال ذلك ربنا جلت قدرته في كتابه الكريم حيث قال: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أما بعد، سلام وجه الله sambamba na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sana salam zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama jambo la kwanza, ninakuhusieni pasi na kuisahau nafsi yangu kunako kila Muislamu kujipamba na sifa ucha Mungu. Kwa hakika amefaulu wale ambao watakaojipamba na sifa ucha Mungu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, inna lilmuttaqina mafaza. Kwa hakika wale ambao wenye sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi watu hao ndio wanastahili kufaulu katika maisha haya dunia mafupi pamoja na maisha milele ya akhira. Kadhalika vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamtaka kila Muislamu, akamtaka kila mwanadamu ajipambe na ucha Mungu. Mtume wa Allah sana salam ziwe juu yake akasema, akituamrisha, ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala, jipambe na sifa ya ucha Mungu popote pale utakapokuwa. Kwa mtu yoyote ambaye anataraji afaulu katika maisha ya dunia pamoja na akhira, basi ni lazima alazimiane na swala nzima la kujipamba na sifa ucha Mungu. Ni lazima ajipambe na sifa ucha Mungu ili aweze kuokoka katika maisha ya dunia pamoja na maisha ya akhira. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ilamu ibadallah, fahamuni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala mausima litaati. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, amewajalia waja wake baadhi ya misimu ya khairi mbalimbali, wa rafa'a darajati. Kadhalika vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akani wenye kuinua daraja ya wale ambao watakaotumia fursa hizo, watakaotumia misimu hiyo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile akawaamrisha Waislamu waweze kutumia fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, ili Muislamu fursa ipite hali ya kuwa yeye ameitumia ipasavyo. Ibadallah, fahaiya mausimul khair tawala, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, fahamuni kwa hakika hii ni misimu ya khairi ambayo yafuatana kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na huruma yake, kutokana na mapenzi yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala aifuatanisha misimu ya khairi mbalimbali ambayo kwa hakika sisi tupo miongoni misimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kuwa ni misimu ya khairi fi shahrin haramin. Hakika sisi tupo katika mwezi miongoni mwezi mitukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhul qadat ibadallah min ashharul hurumi, fahamuni waja Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kwa hakika Dhulqada, mwezi huu wa Dhulqada ambao tuko nao, min ashharul hurumi, ni miongoni mwezi mitukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati azama Allah fi kitabihi, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala azamaha, ameitukuza miezi hii katika kitabu chake. Allah aliposema, inna iddatash shuhuri 'inda Allah 12 fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddatash shuhuri 'inda Allah, kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala iko 12, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Lakin minha, miongoni mwa miezi hiyo 12, arba'atun hurum, kuna miezi ambayo ni mitukufu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuwa msiweze kuidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo mitukufu. Waqad kanat al-arabu ibadallah fil jahiliya tu'adhimuhu, Kwa hakika walikuwa Waarabu katika jahiliya kabla kuingia Uislamu, tuadhimuhu, wakiutukuza mwezi huu wa Dhulqaada, fakanu yaquduna fi alqitali, wakawa wanajiepusha na kupigana, wakawa hawapigani ndani ya mwezi huu kwa sababu ya kutukuza, kwa sababu ya kufahamu kuna ubora wake. Fajaa alislam, kisha ukawa umekuja Uislamu, faqarra hadha at-ta'dhima, Uislamu ukawa umekiri, Uislamu ukawa umekubali huku kuadhimisha, huku kuona kuwa mwezi huu ni mtukufu. Wazada fi hurmatihi, lakini Uislamu ukawa umezidisha heshima ya mwezi huu, wa qudusiyatihi, kadhalika vile vile Uislamu ukawa umezidisha kunako kutakasa mwezi huu. Ibadallah, enyi waja wa Allah katika imani, hariyun bil muslimin an yumdi waqtahu baina dhullin wa khushu'in wa khudu'in. Inastahiki kwa Muislam, ahitajia kwa Muislam an yumdi waqtahu, au pitishe wakati wake, au malize wakati wake, baina dhullin, awe baina kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mwenye kudhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika vile vile awe na khushu'i mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika vile vile aweze kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu lazima auweke muda wake, ajalie muda wake kuwa yeye yupo ndani ya kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wasdadu imanan, kadhalika vile vile Muislamu aujalie muda wake kuwa ni miongoni mwa sehemu ambayo ni sababu ya kuweza kumzidishia imani yake fil ashhuril hurum, hasa hasa katika miezi hii mitukufu, mustaghfiran, hali ya kuwa ajalie kuwa katika miezi hii ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, bakian ala ma madha, hali ya kuwa Muislamu ni mwenye kulia na kujutia yale ambayo aliyafanya aliyopita katika maasi, katika yale ambayo aliyoteleza, kwa sababu kila mwanadamu ni mkosefu, lakini mbora ambaye ni mwenye kukosea ni yule ambaye baada ya kukosea akani mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu lazima atumie fursa miongoni mwa fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amembariki, ambao miongoni mwa fursa hizo ni miezi hii mitukufu. Basi ajalie kwa miezi hii mitukufu au misimu hii ni sehemu ya kuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kadhalika vile vile aweze kulia, aweze kujutia yale ambayo yaliyopita katika maasi. Mughtaniman lima qad lana, kadhalika vile vile Muislamu ajalie msimu huu wa Dhulqaada, Muislamu ajalie kwa msimu huu wa mwezi huu mughtaniman, ni mwenye kutumia fursa, lima qad lana, kwa kile ambacho au kwa mwezi ambao uliokaribia, kwa mwezi ambao utakaokuja baada ya mwezi huu. Basi Muislamu ajalie kwa mwezi huu uwe au yawe ni maandalizi bora kwa ajili ya kukaribisha mwezi ambao utakaokuja baada ya mwezi huu. Wa Dhulqaada ibadallah, na Dhulqaada, na mwezi huu wa Dhulqaada ibadallah, min ashhuril hajji, ni miongoni mwa miezi ambayo ni ya hija, ni miongoni mwa miezi ambayo hutekeleza ibada ya hija. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat, kwa hakika haji, kwa hakika ibada ya hija inayo miezi ambayo ni maalum. Qala Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, amesema Ibn Umar radhi Allah tabaraka wa ta'ala ziwe juu yake yeye na baba yake, ashhurul haji, miezi ya hija, Shawwal wa Dhulqada wa ashru min Dhulhijja, huwa ni Shawwal kadhalika vile vile na Dhulqada ambayo tuko nayo, kadhalika vile vile wa ashru, na siku 10 ambazo zinapatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Ibadallah, enyi waja wa Allah, enyi wapenzi katika imani, hadha shahru tatajihu fihi alqulubu, katika mwezi huu inahitajika mioyo ya wanadamu, mioyo ya Waislamu iweze kuelekea ila istidadi, katika maandalizi, katika kujiandaa bi khairi ayami dunia, kwa ajili ya kuandaa kuja kupokea masiku ambayo ni bora katika masiku ya dunia, wa tahiati nufus liistiqbali ashri dhilhijja, kadhalika vile vile waweze kuandaa nafsi, Muislamu aweze kuiandaa nafsi yake kwa ajili ya kupokea masiku 10 ambayo yanapatikana katika mwezi wa Dhulhijja, ambapo masiku hayo ni bora ikiwa mtu atafanya matendo yalikuwa ya khairi. Qad rawa Abu Bakrata radiyallahu ta'ala anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake anasema, inna zamana qad istadaraka yatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, hakika inna zamana, kwa hakika ya muda, qad istadara, Umezunguka, hakika muda umerejea kahayatihi, katika uhalisia wake. Yauma khalaqa Allahu samawati, katika uhalisia wake ambao ulikuwa ile siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi, ambao Allah subhanahu wa ta'ala alijalia kuwa katika mwaka ni miezi 12. Bimaana Waarabu walikuwa ni wenye kuzidisha mwezi katika miezi ambayo inapatikana katika mwaka. Kwa Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kuwabainishia na kuambia Waislamu kuwa kwa hakika zama zimerejea kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba mbingu na ardhi, maana yake imerejea kuwa miezi ipo 12. Minha arba'atun hurum, miongoni miezi hiyo 12 ipo miezi ambayo ni mitukufu, thalathatun mutawaliyatun, miezi mitatu katika miezi minne ni yenye kufuatana. Dhulqada, kisha Mtume wa Allah akaanza kubainisha hiyo miezi mitukufu, kuna Dhulqada, kadhalika Dhulhijja wal Muharram wa Rajab shahru mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Kwa miongoni miezi ambayo ni mitukufu, miongoni miezi ambayo ni bora, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake akabainisha kwa Dhulqada kadhalika vile vile ni miongoni mwezi ambao ni mitukufu, ni miongoni mwezi ambayo inahitajika Muislamu aweze kutumia fursa hii kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha takhsis ibadallah yadullu ala makanatihi, na kuhusisha huku kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake kuihusisha miezi hii, kusema kwa miezi ni bora kuliko miezi mingine, basi jambo hilo lafahamisha kunako ubora wake, kunako utukufu wa miezi hii. Walihadha, na kwa ajili hii, kana salafu rahimahumullahu ta'ala yuadhimuna, kwa hakika walikuwa waja wema waliotangulia walikuwa ni wenye kutakasa, walikuwa ni wenye kuadhimisha, kuiadhimisha miezi hii. Qala Qatada rahimahullahu ta'ala, anasema Qatada Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu, inna dhulma fil ashhuril hurum, kwa hakika dhulma ambayo anaifanya mwanadamu katika miezi mitukufu, a'dhamu khati'atan, jambo hilo huhesabika kuwa ni kosa kubwa, wa wizran, kadhalika vile vile huhesabika kuwa ni madhambi makubwa, minadh-dhulmi, kuliko dhulma ambayo, kuliko maasi ambayo, fima siwaha, ambayo ameifanya katika miezi mingine ambayo si katika hiyo miezi mitukufu. Wa in kana dhulmu, hata kama ikiwa dhulma ya mtu, hata kama ikiwa dhambi ambayo atakayefanya mwanadamu, ala kulli halin, katika hali na yoyote, adhiman, kuwa ni kubwa. Asili kwa mwanadamu akifanya maasi, akifanya madhambi katika hali yoyote, asili ya dhambi ile inakuwa ni haramu, asili ya dhambi inakuwa ni kubwa, lakini ukubwa wake unazidi pale ambapo atakapofanya katika miezi ambayo ni mitukufu. Walakin Allah yu'adhibu min amrihi ma yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hulifanya kuwa ni kubwa katika majambo yake lile ambalo analolitaka. Ayuha alahibba, enyi vipenzi katika imani, shahida hadha ash-shahr al-mubarak, kwa hakika mwezi huu Dhulqaada tuko nao umeshuhudia ahadathan jalila, umeshuhudia matukio ambayo ni matukufu. Faqad kanat bay'atu ridwani allati athna Allahu biha fi kitabi ala almu'minina, matukio ambayo au faqad kanat bay'atu ridwani, kwa hakika katika mwezi huu ulipatikana bay'atu ridwani, ilipatikana bai'a ya maridhiano ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesifia bai'a hii katika kitabu chake, akiwasifia waumini kusema laqad radiyallahu 'anil mu'minina, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini, idh yubay'unaka tahta ash-shajara, pale ambapo walipokubali kupa bai'a chini ya mti. Kwa bai'a hii ilipatikana ndani ya mwezi huu wa Dhulqaada. Wafihi i'tamara an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kadhalika vile vile miongoni mwa ambao anafahamisha kwa mtume wa Allah aliufanya mwezi huu wa Dhulqaada kuwa ni fursa miongoni mwa fursa ambazo aliweza kudumisha kufanya ibada. Hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake i'tamara, alifanya ibada ya umra thalatha umratin, alifanya ibada ya umra mara tatu katika mwezi huu, tena mutafarriqatin, tofauti tofauti. Wa umratuhu rabi'a, lakini umra yake ya nne ambayo alifanya kanat ma hijjatul wada'i, umra yake ya nne ambayo alifanya ilikuwa pamoja na hija ya kuaga. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Dhulqaada mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake alifahamu kwa mwezi huu ni fursa miongoni mwa fursa ambazo inahitajika Waislamu waweze kutumia vizuri. Ndio maana mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake akaweza kujipamba, akaweza kufanya ibada mbalimbali. Fani Anas radhiallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Anas radhiallahu juu yake akisema kuhusiana hali ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake ndani mwezi huu, itamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba umar, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake kuwa alifanya umra, alifanya ibada ya umra Umra nne, kulluhunna fi Dhulqa'da, miezi hiyo umra zote hizo alizifanya katika mwezi Dhulqa'da, illa allati ma hijjatihi, isipokuwa ile umra ambayo alifanya katika hija yake. Dhulqa'da huwa madkhalu shahri Dhulhijja ibadallah. Fahamuni waja Allah kuwa kwa hakika mwezi huu wa Dhulqa'da ni sehemu ambayo baada yake huingia mwezi Dhulhijja, alladhi fihi, mwezi Dhulhijja ambao ndani yake afdalu ayami dunia, ndio kunapatikana mabora siku, yanapatikana afdalu ayami, yanapatikana masiku bora hapa duniani. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake anaelezea kunako siku masiku hayo ambayo yanapatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Mtume anasema ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, ma min ayamin, hakuna masiku al-amalu salihu fiha, matendo mema ndani yake, mtu kufanya matendo mema ndani masiku hayo, ahabu, yanapendeza mambo hayo mema, ila Allah, kwa Allah, min hadhi al-ayami, kuliko masiku haya 10 ambayo yanapatikana katika mwezi katika masiku 10 ambayo yanapatikana ndani ya mwezi Dhulhijja. Ibadallah, fakana Dhulqada maidanan, basi imekuwa Dhulqada, mwezi huu wa Dhulqada ambao tuko nao ni maidanan lilistidadi, kuwa ni sehemu, kuwa ni kiwanja cha waja ili waweze kujiandaa, wa fursatin litauba, vile vile ni fursa watu waweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa majalan lilikthari min al-amali salih, lakini vile vile mwezi huu ni mwezi ambao umefanywa kuwa ni sehemu ya waja kukithirisha kufanya matendo yaliyokuwa mema. Faya ibadallah, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, ata'atu nurun, fahamuni kuwa taa siku zote ni nurun. Ikiwa mja atajipamba na sifa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi matendo yake yale yanahesabika kuwa ni nurun yakhmiru alqalba, nuru ambayo hufunika moyo wa mja, wa sakinatun, kadhalika vile vile mtu kujipamba na sifa ya taa, mtu kujipamba na sifa ya kufanyia kazi ile ambayo Allah ameamrisha na kuyaacha ile ambayo alikataza, ni utulivu, tanzilu ala nafsi, utulivu ambao unapatikana unateremka katika nafsi yake. Wa hiya minnatu min Allah, kadhalika vile vile taa ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taftahu lilabdi, neema ambayo humfungulia mja abwaba khairin, milango ya khairi la yuhsa, khairi ambazo haiwezekani kudhibiti waja Allah subhanahu wa ta'ala. Ama al-maasiya, ama kinyume chake, muislam kujipamba na sifa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, muislam kujipamba na kuyafuata yale ambayo Allah amekataza, fa innaha, kwa hakika mambo yalivyo hayo maasiya, wa in kanat khataran fi kulli waqtin, hata kama itakuwa kwa madhambi hayo ni hatari kwa muislam katika kila wakati, fa innaha a'zamu ithman, kwa hakika maasi hayo yanakuwa na madhambi makubwa. Fa innaha, kwa hakika madhambi hayo, hakika maasi hayo, a'zamu ithman, ni madhambi yaliyokuwa makubwa. Hina taqa'u fi zamanin azamahu Allah, pale ambapo mja anayafanya maasi hayo katika zama ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitukuza, kal ashhuril hurum, mfano wa muislamu wa mwanadamu kufanya maasi katika miezi mitukufu. Falyuqbilu al-abdu ala rabbih, basi muislamu inahitajika aelekee kwa Mola wake, muislamu aende kwa Mola wake, fi hadhihi al-ashhur al-karima, katika miezi hii mitukufu, walja'alaha mahita, lakini vile vile ajalie kuwa miezi hii mitukufu ni sehemu ya tahiri nafsi, kwa ajili ya muislamu kuitakasa nafsi yake, wastihdari azamati man yasi idha asa, kadhalika vile vile aweze kuhudhurisha ule ukubwa, aweze kuhudhurisha ule utukufu wa miezi hii pale ambapo anapotaka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo anapotaka kumwasi Allah, basi hudhurisha utukufu wa mwezi huu, hudhurisha utukufu wa miezi hii, ujue kuwa mwezi huu ni miongoni mwa mwezi ambao ni mitukufu, ambao ikiwa mimi nitafanya maasi basi dhambi yangu hili litakuwa ni kubwa. Na mja pale ambapo atakapohudhurisha namna hii, basi itakuwa ni sababu ya yeye kuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyakun ala yaqinin, na vile vile muislam awe katika yaqini, aishi katika dunia hii juu ya yaqini, anna Allah idha raa minhu sidqan, wa Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo anapoona kwa mja ukweli, fatha lahu abwaba arrahma, basi Allah subhanahu wa ta'ala humfungulia mja huyo milango ya rehma, waqahu sharra nafsihi wa kana mahu. Kadhalika vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na shari za nafsi yake, na Allah subhanahu wa ta'ala Atakuwa pamoja na mja huyo fi lailihi wa naharihi, usiku na mchana. Wa man yu'adhim ma 'azzamahu Allah, na yule yoyote ambaye atakayetakasa na mtu yoyote ambaye atakayetukuza kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitukuza, alamatun ala hayati qalbihi, basi hiyo ni alama ya kufahamisha kwa mja huyo moyo wake uko hai. Wa salamatu fitratihi, kadhalika vile vile ni alama kufahamisha kuwa mtu huyo maumbile yake yamesalimika, maumbile yake yamesalimika. Wa sidqu taubatihi, wa sidqu taubatihi, kadhalika vile vile ni alama ambayo inayofahamisha kunako ukweli wa tauba yake. Kwa hiyo ni lazima kila mja, kila Muislamu aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuyafanya yale ambayo ni mema. Mja aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Enyi waja Allah, tuendelee na hutuba ya pili ikiwa ni mwendelezo wa hutuba ya kwanza ambayo ikiwataka Waislamu kutumia fursa ambazo zinapatikana katika misimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewabariki waja wake. Ibadallah, iyyaka ya abdallah, iyyaka ya abdallah, iyyaka dhunuba alkhalawat. Ewe Muislam, enu katika imani, iyyaka, jiweke mbali, jiepushe wa dhunuba alkhalawati, na madhambi ambayo huyafanya ukiwa peke yako. Jiepushe na madhambi ambayo huyafanya ukiwa khalwa. Fa innaha, kwa hakika madhambi ambayo Muislamu huyafanya ikiwa yupo khalwa, madhambi ambayo huyafanya Muislamu akiwa yuko peke yake, imtihanu sidqika ma Allah. Fahamu kwa jambo hilo ni mtihani ambao ni majaribu ambayo yanakujaribu, yanaujaribu ukweli wako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kama ungekuwa ni mkweli wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, basi namna ambavyo unaufanya vizuri mbele ya watu, basi vile vile itakulazimu ufanye vizuri kwa peke yako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakuona pale ambapo unapokuwa na watu. Kadhalika vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anakuona pale ambapo utakapokuwa peke yako. Kwa namna ambavyo sura yako inakuwa ni nzuri mbele ya watu, basi kadhalika vile vile utakapokuwa uko peke yako, basi ile sura ya uzuri uende nayo, uwe nayo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Wa khataruha adhimun, lakini vile vile na hatari ya Muislam kufanya madhambi akiwa peke yake, akiwa yuko peke yake, basi jambo hilo ina hatari iliyokuwa kubwa. Lianna la taqa'u, kwa sababu madhambi ambayo mja anayafanya akiwa peke yake hayatokei illa fi ghaflatin, isipokuwa yanapatikana pale ambapo mtu, isipokuwa yanapatikana katika ghafla, katika pale ambapo ameghafilika watu, an riqabati nasi, pale ambapo ameghafilika watu kumuona, kwa nafahamu kwa sehemu hii watu hawanioni, basi nitafanya jambo lote unataka. Muislam tunakuwa naye msikitini anasali, anatoa sadaka, anafanya ibada mbalimbali ambazo ni dhahiria, ibada ambazo kila mtu anamshuhudia, ibada ambazo kila mtu anamuona. Lakini mtu huyu pale ambapo anapokuwa chemba, anapokuwa peke yake, anapokuwa hakuna yoyote ambaye anayemuona, basi Muislamu anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa ni kinyume, analeta sura ambayo ni tofauti na ile sura ambayo huileta pale ambapo anapokuwa mbele za watu. Basi fahamu kwa jambo ni hatari kubwa, lakini fahamu wewe Muislamu ambaye ufanya madhambi pale ambapo unakuwa peke yako, la taqa'u abadan, madhambi hayo hayawezekani kutokea fi ghaflatin anillah, hawezi kutokea na kudai na kutakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika kukuona kwako. Watu wataghafilika kukuona, hawatakuona, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kughafilika. Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima atakuona ile ambayo unayoyafanya. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, anaelezea hadithi ambayo baadhi ya watu kuwa watakuja watu siku ya kiyama hali ya kuwa na matendo ambayo ni mema, ambapo matendo hayo ni mfano mlima. Kisha Mtume Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake akasema kuwa matendo hayo mema waliokuja nayo Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kuwa ni mfano wa vumbi lenye kupeluka, na siku zote vumbi lenye kupeluka linakuwa halina faida. Thauban akasema, e Mtume Allah, ya Rasulullah, sifhum lana, e Mtume Allah, tupe sifa ya watu hao, tukhabarishe watu hao ni watu gani, ili tusiwe ni miongoni mwa watu hao. Mtume Allah sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa watu hao ni katika nyinyi, watu hao ni miongoni mwenu, watu hao Huwa wanachukua sehemu katika usiku, wanafanya ibada, wanasali pamoja na nyinyi, lakini watu hao pale ambapo wanakapokuwa chemba, wanapokuwa peke yao, wamepungana na watu, watu hao hufanya kuyafuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haramisha kisha akayafanya. Kwa hii ni hatari kubwa kwa Muislamu yeyote anadhihirisha sura ambayo ilikuwa ni nzuri akiwa mbele za watu, basi kadhalika vile vile aweze kudhihirisha sura yake pale ambapo atakapokuwa peke yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamuona. Ibadallah, enyi waja wa Allah, almasiyatu fil khafa'i laysat khafiyatan inda man ya'lamu sirra wa akhfa. Madhambi yoyote ambayo Muislamu anayafanya akiwa amejificha, basi afahamu kuwa kule kufanya kwake madhambi amejificha, basi lile dhambi au yule mwanadamu anakuwa hajafichikana kwa yule ambaye anafahamu siri na yale ambayo ilifichikana, ambayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kufanya vizuri wakiwa alani kadhalika fi sirri. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.